Wananchi, tumie nafasi hii kuwakaribisha sana kwenye Mwenge wa Uhuru ambao tunaupokea Maligisu na kuukimbiza katika wilaya yetu ya Kwimba, na tarehe 28 hiyo tukiupokea Mwenge wa Uhuru pale kwenye viwanja vya mnada Maligisu, tutaenda moja kwa moja kwenye mradi wa maji ambao unasimamiwa na RUWASA. Mradi huu mpaka sasa maendeleo yake yamekuwa ni mazuri sana na wananchi wameendelea kupata huduma. Ni mradi mzuri ambao unaenda kutatua changamoto ya maji kwenye kata ya Maligisu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa kata ya Maligisu na maeneo jirani, kama tunavyojua Mwenge wa Uhuru ukija unaamsha matumaini mahali ambapo hapana matumaini, na kwenye kata yetu ya Maligisu tunaenda kuzindua mradi wa maji ambao kwa kweli wananchi wa Maligisu mliutaka kwa muda mrefu. Nitumie nafasi hii kuwaomba mjitokeze kwa wingi. Nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Mliomba serikali na serikali yetu kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa fedha. Mradi huu sasa umekamilika. Baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaondoka kwenye kata ya Maligisu, tutakuja moja kwa moja mpaka makao makuu ya wilaya ambapo tutaenda kufanya uzinduzi wa bweni la kulala wanafunzi katika shule ya sekondari Ngudu. Mradi huu nao unatekelezwa kwa fedha za serikali kuu kupitia mradi wa TASAF, mradi wa kupunguza umaskini. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, wanafunzi, tarehe 28 tunapofika kwenye shule yetu ya sekondari Ngudu, ambapo na nyinyi wenyewe tunajua miradi hii ya TASAF wananchi huchangia nguvu kazi ipatayo 10% na serikali kutoa 60%. Mmeshiriki katika uchimbaji wa msingi na kusimamia shughuli ambazo zinaendelea mkiwakilishwa na wale ambao mliwateua kwa maana ya CMC. Niwaombe sana tujitokeze kwenye mradi huo wa bweni ili nao ukazinduliwe, ili watoto wetu wapate mahali pazuri pa kulala wawapo shuleni. Na baadaye kwenye mradi huo huo tutatembelea kazi nzuri ambayo ni maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye shule ya Ngudu, ambapo kwa sasa shule hii imeanza matumizi ya nishati safi ya kupikia. Wameachana na matumizi ya kuni na mkaa, kwa sasa wanatumia gesi. Tukiwa pale na sisi wananchi tutajifunza, na kwa sababu kumekuwepo na uhamasishaji mkubwa wa serikali kuhakikisha kwamba wananchi tunatumia nishati safi, hata sisi taasisi zetu za serikali zikiwepo shule na taasisi zingine kama magereza, tumeshaanza matumizi ya nishati safi ili kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira ya wilaya yetu. Baada ya hapo, tutaenda kwenye soko letu la zamani la Ngudu, mahali ambapo halmashauri kuanzia mwaka jana imefanya uwekezaji mkubwa katika kutekeleza maelekezo ya serikali na ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha halmashauri zinabuni vyanzo vya mapato ili kuweza kuongeza mapato zaidi na kuweza kuwahudumia wananchi wake ambao wapo. Kwa maana hiyo, halmashauri hii ilianza ujenzi wa vibanda awamu ya kwanza ambapo ilijenga vibanda 29. Kama mtakumbuka, mwaka jana tumeweza kuzindua vibanda hivyo, na mwaka huu halmashauri pia imejenga vibanda 20 na duka moja la farmers. Vibanda hivi ni vizuri, vimekamilika, navyo mwaka huu vitaenda kuzinduliwa. Lakini eneo hilo hilo tutakuwa pia na uzinduzi wa shughuli ambazo zinafanywa na vijana wetu kupitia mikopo ile ya 10% inayotolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tunacho kikundi hapo jirani kabisa Na hivi vibanda vyetu vya halmashauri ambacho kilipewa mkopo na halmashauri wa shilingi milioni 30. Na kwa kweli vijana hao wanafanya kazi nzuri na wana shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya pale. Nitumie nafasi hii wananchi kuendelea kuwahamasisha, kwanza kulipa kodi, lakini vile vile kuomba mikopo hii ambayo inatolewa na halmashauri kwa makundi haya yote matatu, na hasa hasa vijana wetu, kwa sababu hili ni eneo ambalo serikali imedhamiria kuwakomboa vijana wetu na tatizo la ajira, ambao baada ya miradi hiyo miwili ya kikundi cha vijana na vibanda vya biashara kwenye soko la zamani Ngudu, tutaelekea kwenye nyumba za watumishi ambapo serikali imeweza kutoa fedha milioni 160 kujenga nyumba mbili. Nyumba hizi zimejengwa, zimekamilika na Mwenge wa Uhuru utaenda kuzizindua. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaenda kwenye daraja la Sakanti. Kumbuke barabara yetu ya Ngudu Mabuki ni barabara ambayo ni muhimu, na serikali yetu kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaanza utekelezaji wa ujenzi wa lami. Mwaka huu tuna kilomita 3, lakini tumeweza kupewa pesa bilioni 5 pointi kama 5 kujenga daraja la Sakanti. Tunajua sisi namna ambavyo daraja hili lilikuwa ni kikwazo katika shughuli za kiuchumi kwenye wilaya yetu, hasa kipindi cha mvua, ambapo wakati mwingine maji yalipita juu na kuwafanya wananchi washindwe kupita, lakini na kusababisha wakati mwingine vifo vya wapendwa wetu kupotea kutokana na ajali. Kwanza koni iliyokuwepo, wembamba wa daraja, lakini na mvua pale zinapokuwa zinanyesha. Kwa daraja lile linajengwa sambamba na madaraja mengine ambayo yako Malembe, ambayo yako kwenye mkataba mmoja ambao unafanya ujenzi wake wa bilioni 5.5 pamoja na vipande vya barabara kutoka kwenye maeneo ya madaraja hayo yote ya pale Malembe pamoja na hili la Sakanti. Tutaukimbiza mpaka Mwakilyambiti. Kule kuna zahanati ambayo inajengwa na iko kwenye ukamilishaji. Mradi huu nao Mwenge wa Uhuru utaenda kuuzindua ili uanze kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tuwaombe sana wananchi pia wa kata ya Mwakilyambiti wajitokeze kwenye mradi huo, wajitokeze kwenye mradi huo wa zahanati. Na baada ya hapo tutaelekea kwenye eneo la mkesha, kwenye viwanja vyetu vya mnada pale Hungumalwa. Niwaombe sana, niwaombe sana wananchi wa Kwimba, tujitokeze kwa wingi kwenye eneo la mkesha baada ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwenye majimbo yetu yote mawili, tukakeshe nao